Jambo la huyu msanii Diamond Platnumz na ommydimpoz bado halijaisha. Wengi wanasema ilikuwa ni trending, sasa imeisha. Bwana, bado halijaisha. Watu bado wanaendelea kumshambulia Diamond Platnumz, wengine wanamshambulia ommydimpoz, wanamwambia kipindi kile ulikuwa wewe ni mgonjwa, tulikuchangia bwana, hata tungejua sasa hivi ungeturudishia pesa zetu. Wengine wanasema kwamba tungejua tungekuchangia sababu wewe ni bwege tu. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Wengine wanasema kumbe waliokutilia sumu walikuwa mbele ya muda. Yani watu wana comment mambo mengi, wengine kama Dudu Baya akimwambia Diamond Platnumz anasema kwamba ni madhara ya P Diddy.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni.
Baada ya msanii Diamond Platnumz akiwa na mshikaji wake ambaye anajulikana kama vile ommydimpoz, baada ya wao kuongea tu jambo lao lile ambalo lilitrend mtandaoni kote, akiwa ni msanii Diamond Platnumz anasema watu wafanye kazi wasilalamike na serikali ya Mama Samia, kwani yeye na mshikaji wake ommydimpoz wanafurahia utawala wake, na pia Oktoba mwaka 2025 wanakwenda kutiki, yani huku akimaanisha wanakwenda kumpatia kura tena Rais Samia. Sasa kauli hii ilitendi sana, natumaini umekuwa ukiona video, nimekuwa nikikuwekea video ambazo zimetrend sana kuhusiana na kauli hii ya huyo ommydimpoz akiwa na mshikaji wake Diamond Platnumz. Sasa kuna watu fulani hao wameweza kuongea kuhusiana, yani wameweza kumchana, tutumie tu lugha fupi, wameweza kumchana msanii ommydimpoz, wengine wakamchana msanii Diamond Platnumz. Yani kuna kitu wamewambia kuhusiana na huu ujinga wao ambao umetrend mtandaoni hapa. Zidi kusubscribe, like na share, comment pia. Tuendelee na issue yetu hii, twende kwenye hoja kuu ya hawa wasanii wawili. Sasa msanii wa kwanza aliyemchana ni Dudu Baya. Nitakwenda kueleza Dudu Baya amezungumziaje kuhusiana na swala hili. Msanii mwingine sio msanii bali ni mfanyabiashara ambaye anajulikana kama vile Issa Tambu. Issa Tambu ambaye ni bosi wa Doto Magari ambao wanashirikiana wote katika mambo ya kuuza magari haya kwenye kampuni fulani inajulikana kama vile Tambu Motors. Na mwingine ni hawa washikaji wa TikTok tu wameweza kumcharukia Diamond Platnumz sana, yani kumtukana sana pale kwenye mtandao wa TikTok, na hata pia wameweza kumtukana msanii ommydimpoz pale pale kwenye mtandao wa TikTok. Sasa sijui ni kuanzie na yupi hapa mtazamaji. Kuna mwingine anajulikana kama vile Dudu Baya. Sijui tuanze na huyu Dudu Baya. Acha twende pole pole sasa. Kuna jamaa fulani wa TikTok ameweza kumchana ommydimpoz akimwambia kwamba wewe ommydimpoz unatafuta hela, unafanya kazi sawa, hizo hela huwa unazitumia na nani? Sababu tokea tumekujua mpaka sasa hivi haujawahi kutuonyesha mpenzi wako, hujawahi kutuonyesha watoto wako. Sasa unatukoroga sisi, hatujui hizo pesa unazitumia na nani. Hebu kwanza tafuta mtoto basi, ama tafuta mpenzi, ama oa basi, ili tujue kweli wewe pesa unahitaji pesa kuzitumia kwa upande gani, sababu sasa hivi unatushtua. Inaweza kuwa pia wewe uko chama cha upinde, sababu hatukuelewi tokea uanze mziki wako mpaka sasa hatujawahi kuona na demu, hatujawahi kuona na mke, hatujawahi kuona na mtoto. Sasa unatushangaza sana. Bwana, huyo ni mshikaji mmoja wa TikTok ambaye alikuwa anamchana msanii ommydimpoz. Ommydimpoz naye akaja kujibu. Najua wasanii sasa hivi ukimtukana mtu anakujibu hapo hapo, sio kama zamani anaachana na wewe, sasa hivi anakujibu tu. Sasa ommydimpoz akaja kujibu pale akasema kwamba mimi nimeshaoa, kwani nyinyi hamna habari? Mimi nimeshaoa mke wangu mzungu, lakini nimeoa Marekani. Kuna siku nitakuja kumweka wazi, lakini kwa sasa sioni sababu ya kuweka mahusiano yangu wazi. Yani mahusiano yangu bado ni private vile vile. Na pia siendeshwi na kiki za watu, eti msanii fulani ameposti mpenzi wake ndio mimi na mimi ni posti. Mimi sio mtu huyo. Kwa hiyo mtasubiri sana mpaka ile siku mimi mwenyewe nitaamua kumposti mpenzi wangu ambaye ni mzungu anatokea Marekani kule. Bwana, hilo ndilo jibu ambalo msanii ommydimpoz amelitoa kwa sasa. Na Dudu Baya huyu ni kama anabifu na msanii Diamond Platnumz, sababu yeye amemtukana Diamond Platnumz live live bila kupindisha maneno, kwa kusema kwamba kauli anazoziongea Diamond Platnumz kwa kuambia watu wafanye kazi, waache kulalamika na serikali kuwa maisha ni magumu sababu ya serikali hii ya Mama Samia, watu waendelee kufanya kazi. Sasa Dudu Baya pia anauliza sasa kazi ipi ifanywe, sababu mtu anaweza kuwa anataka kufanya kazi lakini hana kazi. Sasa huwezi anza kumwambia mtu fanya kazi na wakati hujampatia kazi. Hizo kazi zenyewe ndio changamoto, ndio maana ajira zinatafutwa hazipatikani. Sasa wewe msanii Diamond Platnumz utamwambiaje mtu aweze kutafuta kazi, aweze kufanya kazi wakati hana kazi, na anapotafuta kazi, kazi yenyewe haipati. Yani ni kazi kupata kazi, kazini kwangu kuna kazi. Sasa ndio hivyo sasa. Dudu Baya yeye akaanza kusema kwamba msanii Diamond Platnumz sasa hivi hayuko sawa tokea lile jambo lake yeye na P Diddy liweze kutrend dunia nzima ijue kuwa alienda kwa P Diddy kufanyiwa mambo sio mambo, sio maneno yangu mtazamaji, yani nanukuu kile ambacho huyu Dudu Baya ameweza kukiongea. Anasema kwamba yeye Diamond Platnumz sasa hivi hayuko sawa kiakili, sababu tokea ile siku msanii Diamond Platnumz atoke Marekani kwa P Diddy huko na lile jambo lao yeye na P Diddy likatrend dunia nzima, basi liliweza kumkoroga sana msanii huyu Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz huwa anaongea mambo fulani ambayo hayaeleweki kiukweli. Sasa huyo ni Dudu Baya ambaye anazidi kusema hivyo. Anasema mwanzoni niliongea kuhusiana na jambo la P Diddy na Diamond Platnumz mkanipuuzia. Haya, sasa mmeona sasa anachokiongea Diamond Platnumz kila siku, yeye anaongea ujinga tu kila siku. Huyu msanii Diamond Platnumz anaongea ujinga. Ni kama alitatizika ama ni kama alikorogeka kuhusiana na tatizo lile ambalo liliweza kutrend katika dunia nzima. Nadhani unalifahamu hilo jambo, sio lazima niweze kuliongelea tena. Nilishawahi kuliongelea tayari kwenye channel yangu hii. Kama unataka jambo la Diamond Platnumz na P Diddy, bwana, fika kwenye video zangu hizi uweze kujionea. Sasa mwingine aliyemkosoa msanii Diamond Platnumz, ni ikiwemo huyu Issa Tambu. Issa Tambu kama ambavyo nimekuelezea. Issa Tambu anasema kwamba Diamond Platnumz hafai, tunajua ameshafanikiwa lakini hafai kuongea mambo kama hivyo. Sasa kuna watu bado wanajitafuta, alafu unakuja kuambia fanyeni kazi mtajirike kama mimi. Huyu Issa Tambu ambaye nimekuelezea ni bosi wake Doto Magari, ndio anakuja kuliongea hili jambo kwa kusema kwamba Diamond Platnumz amekosea sana, hafai kufanya jambo kama hili, hafai kuongea kama hivi. Pia kuna tajiri mwenyewe Chief Goodlive ambaye pia anamshauri Diamond Platnumz hapa kwa kusema kuwa kuna, kwa sababu ile video ya Diamond Platnumz alitukana kidogo, alitukana pale, alitukana matusi ya wazazi. Sasa huyu Chief Goodlive akasema kwamba haina haja utukane wazazi ndio ili uweze kuwaeleza watu. Sio vizuri kutukana wazazi ndio ili uweze kuwaeleza watu. Na ingekuwa vizuri tu angeeleza kwa njia ya utaratibu. Bwana huyo ni Chief Goodlove. Nadhani wote ambao wameweza kuliongelea hili swala la Diamond Platnumz na mshikaji wake ommydimpoz, nadhani nimeweza kuelezea watu wote hao. Sasa cha msingi tu wewe utaniandikia kama pale unamkubali nani aliyemshauri Diamond Platnumz Ama nani ambaye ameliongelea hili jambo sahihi kati ya wote hao walioongea kuhusiana na jambo hili. Umbea Media TV, zidi kusubscribe, like, alafu pia una share pale kwa rafiki zako ili nao waweze kupata habari hizi za Umbea Media TV ambazo zinazidi kuchipuka kila siku, nazidi kukuwekea. Cha msingi tu bwana, usahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, pia kuview, ili na wewe uweze kuzipata kila muda tu mimi ninapokudondoshea hapa mtandaoni.